Maadhimisho ya siku ya wanawake duniani, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Leo tunaye katika mkoa wetu wa Rukwa, anajivunia kujivunia.
Wanawake oye! Wanawake oye! Kama mnavyofahamu, maadhimisho haya kuanzia mwaka 2005 tuliamua kuyaadhimisha kitaifa kila baada ya miaka 5, ili tunapopima maendeleo ambayo yamepatikana basi tuwe tunapima kitu ambacho kweli kimepatikana. Kwa hiyo serikali ilifanya maamuzi kwamba itakuwa inaadhimisha maadhimisho haya kitaifa kila baada ya miaka 5, na katika kipindi cha kila mwaka tutakuwa tunaadhimisha katika ngazi ya mkoa, na mkoa utakavyoamua. Mngesema leo tunaenda Nkasi labda kwa ajili ya kusherekea na wanawake na wanaume wa Nkasi. Kwa hiyo tumeachia mikoa yenyewe iamue ni jinsi gani itaweza kutekeleza. Ni kwamba maadhimisho haya ya siku ya wanawake duniani yanatupa fursa sisi kama serikali, lakini wananchi, wadau na wanawake na jamii kwa ujumla kuleta suala la usawa wa jinsia katika kipaumbele, kukiweka katika kipaumbele cha juu, lakini pia kuonyesha nia ya kuhamasishana, nia ya kuhamasisha jamii juu ya umuhimu wa kutambua uwezo, mchango wa wanawake katika kuchangia na kuleta maendeleo endelevu. Ndugu wananchi, mimi binafsi ninaamini kabisa na serikali inaamini kwamba hatutaweza kufikia Tanzania ya viwanda endapo wanawake watakuwa hawako katika mchakato huu. Na ndiyo maana wakati tulipopata kauli mbiu kutoka Umoja wa Mataifa kuhusu siku ya wanawake duniani, tukatafakari mazingira ya nchi yetu, dhamira ya dhati ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ya kuifanya Tanzania kuwa nchi ya uchumi wa viwanda. Na ndiyo maana tukaamua kuja na kauli mbiu hii kwamba kuelekea uchumi wa viwanda tuimarishe usawa wa jinsia na uwezeshaji wa wanawake vijijini. Dhima ya kauli mbiu hii ni kutaka kutoa msisitizo wa kuhakikisha kwamba serikali, wadau na hasa wananchi na jamii kwa ujumla hatuwaachi nyuma wanawake wa vijijini. Pia kauli mbiu hii inasisitiza kuwajengea uwezo wanawake hasa wa vijijini katika masuala ya biashara, masuala ya upatikanaji ardhi, masuala ya upatikanaji mitaji, masoko pamoja na masuala ya kitaaluma, ili waweze kushiriki kwa usawa na kunufaika na fursa zilizopo badala. Ndugu zangu, kupitia hadhara hii nataka kurudia tena kuwahakikishia wanawake wa Tanzania dhamira ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ni kujenga Tanzania ya viwanda. Na Tanzania ya viwanda haitajengwa endapo tutaendelea kukaidi maelekezo ya serikali ya kutenga 4% kwa ajili ya wanawake kuwapatia mikopo, lakini hatutafikia Tanzania ya viwanda kama tutapeana mambo ya laki tatu, mambo madogo madogo. Lazima tufikirie pakubwa. Tunazungumzia uchumi wa viwanda. Uchumi wa viwanda lazima tujikite katika shughuli zenye tija. Leo nilikuwa nimepitia katika banda, wanawake wanajitahidi kutengeneza mkaa. Mkaa wako kikundi cha watu 15. Nikawauliza, mkaa huo mnatengeneza kwa muda gani? Kwa wiki 3. Wanatengeneza gunia 3. Gunia moja wanatumia gharama shilingi 10,000. Faida wanapata shilingi 20,000. Kwa hiyo kwa magunia matatu wanapata faida 60,000. Hivi kweli mwanamke huyu atajikomboa? Kwa nini tusiendelee tukaangalia kama kuna mashine itakayowasaidia labda kutengeneza ule mkaa wa kisasa, labda kuna teknolojia Kwa sababu tukiwacha hivi, mama huyo huyo alee mtoto, mama huyo huyo alee mgonjwa, mama huyo huyo andae chakula cha familia, mama huyo huyo. Lakini nitumie jukwaa hili kuwaambia pia ukweli. Kuna wanawake wenzetu tuliwaamini kuendesha benki wakatuangusha. Kuna wanawake wenzetu tuliwaamini kuendesha benki wametuangusha. Benki sasa hivi inadai takriban milioni 7 ziko kwenye mikono ya wanawake na wanaume kwa sababu ya usimamizi mbaya wa benki. Na nitumie fursa hii, ndio kama mmefuatilia juzi nilimwelekeza mwenyekiti wa benki ya wanawake, tumetoa siku 7 kwa wadaiwa sugu wote wa benki ya wanawake kurejesha mikopo ya madeni yao mara moja, ili zile fedha tuweze kuzileta kwa wanawake wa Sumbawanga waweze kupata mikopo. Kwa hiyo na mimi narudia kuwataka wanaodaiwa na benki ya wanawake wote kulipa madeni yao ndani ya siku 7 kama mwenyekiti wa bodi ya benki alivyoagiza.